Ilikuwa mwaka 1960 wakati Frank Morris, mhalifu aliyepatikana na hatia, akiwa na akili kali kama azimio lake, aliwasili Alcatraz, gereza lenye ulinzi mkali zaidi nchini Marekani. Gereza la Alcatraz lilijengwa kwenye kisiwa katikati ya bahari ambapo hakuna mfungwa aliyewahi kufanikiwa kutoroka. Lakini Frank alikuwa maarufu wa kutoroka magerezani na alikuwa ameshatoroka katika magereza kadhaa hapo awali, na ndio maana Frank Morris alitupwa Alcatraz. Mara tu alipowasili gerezani, Frank alipekuliwa kwa kina na kisha akapelekwa kwenye selo yake ambapo sasa alipaswa kutumikia kifungo chake cha maisha. Asubuhi iliyofuata, wakati wafungwa wote wakipata kifungua kinywa, Morris alikutana na mfungwa mwingine aitwaye Litmus. Litmus alikuwa na panya wa kufugwa ambaye alimchukulia kama rafiki yake na hata kushiriki naye chakula chake. Wakati Morris akizungumza na Litmus, alimuona mfungwa mnene aitwaye Wolf akimfanyia ishara zisizofaa. Baada ya mlo, Morris alipelekwa katika ofisi ya mkuu wa gereza ambapo mkuu huyu alimtishia na kusema, "Ikiwa unathamini maisha yako, usifikirie hata kutoroka gereza hili kwa sababu hakuna aliyeweza kutoroka Alcatraz. Ukijaribu kutoroka hapa, walinzi watakupiga risasi hadi ufe, lakini ukifanikiwa kutoroka gerezani kwa namna fulani, utakufa kifo cha maumivu kwa kuzama kwenye maji baridi ya bahari." Jioni hiyo, wakati wafungwa wakiwa nje kwa ajili ya matembezi, Wolf alimkaribisha tena Morris na kuanza kumnyanyasa waziwazi. Safari hii Morris alipoteza uvumilivu na kumpiga vibaya yule mtu mnene. Kwa kuwa Morris alikuwa amempiga mfungwa mwenye nguvu zaidi gerezani, wafungwa wengine pia walianza kumwogopa. Kwa sababu Morris alikuwa na akili sana, alipewa kazi ya kusimamia maktaba ya gereza. Wakati huu Morris alikutana na mtu aitwaye English ambaye alikuwa akitumikia vifungo viwili vya maisha kwa mauaji. Kupitia mazungumzo, Morris aligundua kuwa English alikuwa anapenda vitabu vya historia na wawili hao wakawa marafiki wazuri haraka. Siku chache baadaye, Morris alikutana na mtu aitwaye Doc ambaye alikuwa mchoraji mzuri sana na alitumia siku yake yote kuchora ili kupambana na upweke wake. Siku moja Morris alienda kukutana na English na kumuuliza kuhusu gereza hilo. English alimwambia kuwa kutoroka gereza hili haiwezekani kwa sababu wafungwa huhesabiwa mara 12 kwa siku na snipers wamewekwa kuzunguka gereza saa 24 kwa siku ili kumpiga risasi yoyote anayejaribu kutoroka. Lakini hata kama mtu angefanikiwa kutoroka, angeishia kuzama kwenye maji baridi ya bahari. Usiku huo mlinzi alimwambia Morris kuhusu kazi ya seremala ambayo angelipwa senti 15 kwa saa. Siku iliyofuata, wakati Morris akiwa kwenye uwanja wa gereza, Wolf alimshambulia kwa mara nyingine tena. Mapigano yalizuka kati ya Morris na Wolf, na mlinzi alipojaribu kuingilia kati, Wolf alimchoma mlinzi kisu. Kutokana na mapigano hayo, wote wawili walifungwa katika selo ya kizuizi kikali sana. Morris alikasirika kwa sababu alikuwa akijaribu tu kujilinda. Siku mbili tu baadaye, Morris alipoachiliwa kutoka kwenye selo ya kizuizi, Litmus alimtumia ujumbe na kumkaribisha kupitia panya wake. Mfungwa mpya alikuwa amewekwa kwenye selo ya kando ya Morris. Jina lake alikuwa Charlie na alikuwa akitumikia kifungo cha wizi mkubwa. Siku moja, wakati mkuu wa gereza akikagua selo, alifika kwenye selo ya Doc ambayo ilikuwa imejaa michoro yake. Moja ya michoro hiyo ilikuwa ni ya mkuu wa gereza mwenyewe, lakini hakuipenda hata kidogo. Hivyo aliamuru michoro hiyo iondolewe kwenye chumba cha Doc na kumnyang'anya fursa yake ya kuchora. Hii ilimaanisha kuwa tangu siku hiyo Doc asingeruhusiwa tena kuchora gerezani. Kitendo hicho kilivunja moyo wa Doc, kwani uchoraji huo ndio kitu kinachomfanya aendelee kuishi gerezani. Wakati wa kazi, Doc alichukua shoka ili kwenda kumkata mkuu wa gereza, na kwa bahati mbaya akajikata vidole vyake mwenyewe. Akiona hili, walinzi walimkimbiza katika hospitali ya gereza, wakati Morris akisimama kimya pembeni akitazama yote yanayoendelea. Usiku huo, wakati Morris akiwa seloni mwake, macho yake yaliangukia kwenye tundu la hewa ambapo mende alikuwa akitambaa kutoka nje. Alipoona hivyo, Morris alifikiri kwamba labda kulikuwa na njia ya kutokea chini ya tundu hilo. Wakati huo English alifika katika selo ya Morris akigawa vitabu na kumwambia kuwa mkuu wa gereza amemkataza Doc kuchora kwa sababu hakupenda picha ambayo Doc alikuwa amemchora. Siku iliyofuata Morris alipoenda kwenye bwalo la kulia chakula kwa ajili ya chakula cha mchana, alikutana na ndugu wawili walioitwa John na Clarence. Morris alikuwa anamfahamu tayari kwani walikuwa wote wamefungwa pamoja katika gereza la Atlanta. Walianza kuzungumza juu ya jinsi ya kutoroka Alcatraz kulivyochukuliwa kuwa haiwezekani.
Wakati wa mazungumzo haya, wazo la kutoroka gereza liliingia kwa mara ya kwanza akilini mwa Morris. Usiku huo, baada ya walinzi kumaliza zamu zao, Morris alichukua mashine ya kukatia kucha iliyofichwa ndani ya Biblia ambayo alikuwa ameiba kwenye meza ya mkuu wa gereza. Kisha akaanza kukwangua ukuta kuzunguka tundu la hewa katika selo yake. Aligundua kuwa kwa sababu kuta za gereza zilikuwa ni za zamani sana, plasta ilikuwa ikitoka kwa urahisi kabisa. Siku iliyofuata, mke wa Charlie alikuja kumtembelea. Katika mazungumzo yao, alimwambia kuwa mama yake alikuwa mgonjwa sana na kulingana na madaktari alikuwa amebakiza miezi michache tu ya kuishi. Kusikia hili kulivunja moyo wa Charlie, na yeye pia alianza kutamani kutoroka Alcatraz ili aweze kumuona mama yake kwa mara ya mwisho. Usiku huo aliporudi seloni mwake, alimwambia Morris, ikiwa umepanga kutoroka gereza hili, nataka niwemo. Asubuhi iliyofuata, wakati kikundi hicho kikipata kifungua kinywa, Morris alishiriki mpango wake wa kutoroka na marafiki zake. Alieleza kuwa kutokana na unyevu kutoka bahari ya Pasifiki, kuta za gereza zilikuwa zimepungua nguvu na wangeweza kutumia hili kama faida yao. Wangeondoa nyavu za matundu ya hewa katika selo zao na kutoroka kupitia mabomba yanayopita nyuma yao. Mpango wa kutoroka ulionekana kuwa sawa, lakini tatizo kuu lilikuwa jinsi ya kuvuka bahari ya Pasifiki na kufika nchi kavu. Morris alimgeukia Clarence na kusema, kwa kuwa unafanya kazi katika idara ya dobi ya gereza, kila unapopata nafasi, iba makoti ya mvua na uyalete seloni mwako. Usiku tunaotoroka tutatumia makoti hayo kutengeneza mtumbwi. Kila mtu aliupenda mpango wa Morris na wote waliamua kumsaidia. Usiku huo Morris alirudi kazini na kuanza kukwangua simenti kwenye ukuta tena. Wakati huo Charlie alikuwa seloni mwake akimwangalia mlinzi ili aweze kumtahadharisha Morris ikiwa kuna yeyote angekaribia. Morris alikuwa akichimba ukuta kwa nguvu zake zote, lakini ile mashine ya kukata kucha ilikuwa ikifanya kazi hiyo kwa ugumu sana. Katika mchakato huo mikono yake iliumia vibaya. Asubuhi iliyofuata Morris aliwaambia marafiki zake kuhusu tatizo lake na kusema, laiti ningeweza kupata kifaa kidogo tu, ingekuwa rahisi zaidi kuchimba ukuta huo. Alipokuwa akizungumza, macho yake yaliangukia kwenye kijiko. Alikisugua kijiko hicho ili kionekane kichafu. Kisha akamuita mlinzi, akamwonyesha kile kijiko kichafu na kuuliza ikiwa kinaweza kubadilishwa kuwa kipya. Mlinzi alikubali ombi la Morris, na Morris na John wakaenda kubadilisha kijiko. Wakati John anamvuta mlinzi kwa mazungumzo kidogo, Morris alitumia fursa hiyo kutia mfukoni kimya si kimoja bali vijiko viwili. Kisha akaenda kwa Litmus na kuazima sarafu kutoka kwake. Usiku huo Morris aliwasha moto kidogo seloni mwake na kuyeyusha kijiko ili kukiunganisha na ile mashine ya kukata kucha. Kwa kifaa chake kipya alichokitengeneza, alianza tena kuchimba ukuta, na safari hii kifaa hicho kilifanya kazi kikamilifu. Wakati Morris akiwa bize kuchimba ukuta, mlinzi alikuja karibu sana na selo yake na Charlie alishindwa kumuonya, lakini kwa wakati mwafaka English alitokea na kumchanganya yule mlinzi. Akiona hili, Morris aliziba lile tundu haraka na kurukia kitandani mwake. Ingawa aliepuka kukamatwa, aligundua jambo moja: hakuweza kumwamini Charlie kikamilifu. Katika siku chache zilizofuata, baada ya kuchimba mfululizo, Morris aligundua kuwa ingawa kile chuma kilikuwa kizee, bado angehitaji kifaa maalum ili kukiondoa. Wakati huo huo, kila alipoenda nje kwenye uwanja wa gereza, alikuwa akijaza mifuko yake na udongo kutoka kwenye uchimbaji na kuudondosha kwa siri nje chini. Akiwa anafanya kazi katika karakana ya gereza, Morris alitengeneza kifaa maalum ambacho kingeweza kukata kile chuma. Ili kuepuka kutiliwa shaka, alishikilia kipande cha chuma mkononi mwake. Hivyo kengele ilipolia kwenye mashine, walinzi walichukua kile kipande cha chuma na cha kumdanganyia. Lakini huo ndio ulikuwa mpango wa Morris tangu mwanzo. Kifaa halisi kilikuwa kimefichwa kwenye kiatu chake. Akirudi nacho seloni mwake, Morris alianza kazi na baada ya juhudi fulani alikata kile chuma na kukiondoa. Wakati huo huo, Charlie, John na Clarence walifanya vivyo hivyo katika selo zao. Awamu ya kwanza ya mpango wa kutoroka sasa ulikuwa umekamilika. Kundi hilo kisha liliamua kutengeneza vichwa bandia ili watakapotoroka walinzi wadanganyike kwa kufikiri kwamba bado wamelala. Timu hiyo iligawana kazi. John angeiba nywele kutoka kwenye kinyozi wa gereza, Charlie angepanga kupata rangi na Morris aliiba magazeti ya zamani kutoka kwenye maktaba ya gereza. Kisha wakachanganya plasta kutoka kwenye ukuta wa kuchimba na yale magazeti ili kutengeneza umbo la fuvu.
Baada ya kupaka rangi na kuongeza maelekezo ili aonekane kama uso wa mwanadamu, walimweka nywele na kukifanya kionekane kama kichwa halisi. Morris pia alichora chuma bandia ili lile pengo lake kwenye ukuta lisionekane. Usiku mmoja Morris aliamua kupita nyuma ya kile chumba ili kuchunguza kilichokuwa nje. Aliweka kichwa bandia kwenye kitanda chake na kupanda nje kupitia tundu la hewa, akipita kwenye mabomba hadi akaibuka juu. Huko alipata mlango wa chuma, lakini ulikuwa juu sana na hukuweza kuufika peke yake. Wakati huo huo, mlinzi kwenye zamu yake ya usiku alipita karibu na selo ya Morris. Akiona kichwa bandia kitandani, alidhani Morris amelala na akaendelea bila mashaka. Asubuhi iliyofuata, Morris aliwaambia marafiki zake kuhusu ule mpango wa chuma. Usiku huo John na Morris waliamua kurudi ili kuukagua. Baada ya gereza kunyamaza, waliondoka kwenye selo zao na kuelekea kwenye mlango ule. Morris alipanda kwenye mabega ya John na akagundua kuwa na kifaa sahihi wangeweza kukata lile lango. Siku iliyofuata, wakati wa darasa lao la muziki, Morris aliona feni iliyoharibika. Alifikiri inaweza kutumika kutengeneza kifaa wanachokihitaji. Mara tu darasa lilipoisha, aliweka ile feni kwa utulivu kwenye mfuko wa chombo cha muziki na kutoka nje ya chumba bila kuonekana. Baadaye alifunga lile feni kwa kutumia mota ili kutengeneza kifaa ambacho kingeweza kukata lile lango la chuma. Usiku huo Morris na John walirudi kwenye lango na kuanza kulikata, na walinzi wachache walisikia kitu lakini walipuuza na kuendelea. Baada ya juhudi kubwa, hatimaye walikata lile lango na kukimbilia seloni mwao. Siku iliyofuata, wakati wafungwa wote wakitazama movie, Morris, Charlie, John na Clarence walikubaliana wangetoroka kutoka gereza hatari zaidi duniani usiku wa Jumanne. Jumanne asubuhi, wakati wakipata kifungua kinywa, Morris aliweka ua mezani kwa kumbukumbu ya Doc. Mkuu wa gereza akitazama kutoka mbali, alianza kuwa na mashaka. Alimkaribia Morris, akamkumbusha sheria za gereza na kuliponda lile ua. Akishuhudia hili, Litmus alipatwa na hasira na kumshambulia mkuu wa gereza. Hata hivyo, kutokana na shinikizo juu la damu, alipata shambulio la moyo na kufariki papo hapo. Jioni hiyo mkuu wa gereza aliamuru upekuzi katika selo ya Morris, akihisi kuna kitu hakiko sawa. Lakini wakati wa upekuzi, walinzi hawakupata kitu na hawakuona lile chuma bandia pia. Baada ya upekuzi, mkuu wa gereza alimwambia mlinzi amhamishe Morris kwenye selo nyingine. Mlinzi alijibu atashughulikia makaratasi kwanza kisha muhamishe. Wakati huo huo, tunamuona Wolf aliachiwa kutoka kwenye kizuizi cha pekee baada ya miezi 6 na alikuwa akipanga tena kumshambulia Morris, lakini kabla ya kufanya hivyo, English alimzuia na kuokoa maisha ya Morris. Hatimaye usiku wa kutoroka ulifika. Morris na wenzake walikubaliana kukutana karibu na lango. Usiku ulipoingia, mmoja baada ya mwingine waliondoka seloni mwao na kuelekea langoni. Dakika ya mwisho Charlie alighaili, woga ulimtawala. John na Morris na Clarence waliharakisha kuelekea langoni na kwa kusaidiana walipanda kwenye paa la gereza. Charlie hatimaye alipata ujasiri fulani na kuondoka seloni mwake pia, lakini mara baada alipofika langoni hakuweza kupita peke yake. Alikuwa amekosa nafasi ya pekee ya uhuru. Wakati huo huo, Morris na marafiki zake wawili walikwepa taa za upekuzi na kuelekea kwenye uwanja wa nyuma ya gereza. Walivuka lango kubwa na hatimaye kutoroka gereza hatari zaidi duniani. Walipofika baharini, walitumia yale makoti ya mvua yaliyoibiwa kutengeneza mtumbwi wa dharura. Baada ya juhudi kubwa, hatimaye walitengeneza mtumbwi huo na mwishowe wale watatu walitoroka lile jehanamu linalojulikana kama Alcatraz. Asubuhi iliyofuata, walinzi walipoondoa mablanketi kwenye vitanda vyao, waliganda kwa mshangao walipoona vichwa bandia. Ving'ola vililia kote gerezani na msako kaanza. Habari zilienea kote nchini na hivi karibuni jeshi la anga na jeshi la majini walijiunga na msako, lakini bado hapakuwa na dalili ya John, Morris na Clarence. Kutoroka kwa wafungwa hao kulisababisha gereza hili lifungwe kabisa.